Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unasikiliza, unatizama video hii ukiwa pande zipi duniani, ama uko Tanzania ni mkoa gani? Nitafurahi na nitapitia maoni yako kuweza kushare na wewe kile ambacho kinafaa kushewa. Bana, unafahamu usajili unaendelea sasa hivi. Ni mchakato wa kwenda kuwatafuta nani ambaye ataenda kuiwakilisha timu yake vyema msimu ujao, na kila mmoja hapa nazungumzia Simba na Yanga, timu zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara zimekuwa zikiweza kuangalia angalia mikataba ya nani bado iko vyema kabisa, ili aweze kuangalia namna gani anaweza kumchukua. Hapa nazungumzia Simba Sport Club. Muda huu ameweza kufanya usajili mzito kabisa, usajili wa beki mzito. Naambiwa kwamba taarifa za kuaminika ambazo zimeweza kutolewa ndani ya uongozi wa klabu ya Simba ni kuwa klabu ya Simba imemnasa beki Edward Charles Manyama na tayari amemwaga wino wa kandarasi ya miaka miwili, yani mkataba wa miaka miwili kuwatumikia wekundu wa Msimbazi huo. Unaambiwa kwamba Manyama ambaye ametamba na Namungo FC kabla ya kutua Ruvu Shooting katika dirisha dogo, inaaminika kuwa alikuwa katika mazungumzo na mabosi wa Yanga, lakini wakati wananchi wakihaha kumalizana naye, ghafla mamafia wa Simba wakaingilia dili hilo na kumsainisha mapema wiki hii akiwa katika kambi ya Taifa Stars. Unafahamu kwamba kuna wachezaji ambao tayari wameshaitwa kwenye kikosi cha Taifa Stars kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi. Sasa kusainiwa kwa Manyama kuna maanisha vita ya nafasi sasa inakwenda kuibuka. Yaani hapa nazungumzia kikosi kipana kitaenda kumenyana huko ndani ya wekundu wa Msimbazi, kwa sababu katika beki huyu Manyama ni beki ya kushoto, na unafahamu beki ya kushoto ya Simba kule yupo Mohamed Hussein, na amecheza sana muda mrefu namba hili pale, na mashabiki na hata makocha wanapokuja wanaamini namba ya Mohamed Hussein hakuna mtu ambaye ataendelea kuicheza, labda iweze kutokea mtu mwingine. Sasa Manyama ameweza kupatiwa mbadala wake. Hapa nazungumzia Mohamed Hussein ameweza kupatia mbadala wake ambaye ni Manyama ambaye amesainiwa kuweza kuitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo namba atakayoenda kucheza Mohamed Hussein na Manyama watacheza. Sasa hatima ya beki mwingine Gadiel Michael ikiwa bado haijafahamika kama ataachwa ama kuongezewa mkataba klabuni hapo. Unafahamu pia ni shughuli sasa hivi inaenda kutokea na ushindani wa namba utakuwa ni mkubwa sana. Na Shabalala unaamini kwamba atawekwa benchi na Manyama au Manyama ataenda kuongeza idadi ya watu ambao watakuwa wanakaa benchi? Labda itokee majeraha yaweze kumkuta Shabalala, ndio maana labda wameweza kufanya hivi kuangalia mbadala wa Manyama. Lakini mpaka sasa hivi bado usajili pia unaweza kuendelea, na kocha Didier Gomes da Rosa ameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao anawahitaji. Amesema kwamba anahitaji beki na pia anahitaji mtu yani mshambuliaji wa pale, mshambuliaji wa mwisho ambaye nazungumzia namba 9. Kwa hiyo huenda nafasi ya kwanza imezibwa na Edward Charles Manyama ambaye ndio chaguo la kwanza. Chaguo la pili lilikuwa ni mshambuliaji. Hiyo yote ni kuweza kuhakikisha Gomes msimu ujao klabu bingwa barani Afrika amesema kwamba lazima ajizatiti kuhakikisha anaweza kuchukua kombe hilo, kwa sababu ameweza kudai kwamba ameiona nafasi ya klabu ya Simba kuweza kushine, yani kung'ara kwenye mashindano yao, kwa sababu akijinadi kwamba kikosi chake kinahitaji marekebisho kidogo, na marekebisho haya ndio ameanza kufanyiwa kazi, kama unaweza kuona usajili huu mzito ambao unaweza kufanyika ndani ya kikosi cha Simba.
Simba wao wenyewe bado hawajatoa hatima wachezaji ambao wanakaa benchi. Nini ambacho wataenda kukifanya? Kwa sababu kuna watu kama kina Ajib, kuna watu kama kina Kagere na watu wengi sana kama kina Gadiel Michael ambao bado wako benchi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili huu mzito wa klabu ya Simba.